Ni vizuri kukumbuka ya kwamba siku ya wapendanao ina maana gani, na baadaye sisi tunaweza tukaitumia namna gani hasa katika mazingira yetu, lakini pia vile vile katika kanisa, katika familia zetu. Miaka ya karne ya tatu, hii ni miaka ya 200 baada ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, alizaliwa mfalme au mtu aliyekuwa anaitwa Marcus Aurelius Claudius. Alizaliwa mwaka wa 214, na katika maisha yake alifanywa kuwa mtawala wa dola la Rumi mwaka wa 268, na alitawala miaka miwili tu, mwaka wa 270 alifariki. Sasa katika kipindi hicho cha utawala wake wa miaka miwili, 268, 69 na 70, aliwatesa sana Wakristo. Ni mmoja wa wafalme waliokuwa watesaji. Sasa historia ya Valentine inaanzia katika kipindi hicho kwa maana kuu mbili. Kwa maana ya kwanza, miongoni mwa aliowatesa walikuwepo watakatifu walioitwa Valentina au Valentines, na wote hawa aliwaua tarehe 14 mwezi wa pili, inawezekana 267 au 268 au 269. Sasa kwa kuwaua hizo tarehe moja, 14 mwezi wa pili, kanisa lilianza kuadhimisha hiyo siku ya hao watakatifu kina Valentina, na kwa maana hiyo tunaona vile ambavyo walivyokuwa wana maana hiyo. Sasa kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha mateso, hawa walifilia kanisa na imani yao, na kanisa liliwapenda, liliwaheshimu, liliwaenzi na likawakumbuka kwa namna hiyo. Lakini kwa maana ya pili pia vile vile tuna mtakatifu mmoja ambaye na yeye pia vile vile aliitwa jina la Valentina au Valentino au Valentine, ambaye yeye kitendo chake cha kuwapenda maskini na kuwahudumia wahitaji ndicho kilichomfanya siku hiyo kuitwa ni siku ya upendo. Siku ambayo alionyesha upendo wake kwa wahitaji na kuwagawia vitu vyake pamoja na mahitaji waliokuwa nayo. Sasa kanisa linakumbuka matendo hayo kwa wale waliofia imani yao, kina Valentino tarehe 14 mwezi wa pili, lakini pia vile vile huyu mtakatifu ambaye na yeye pia vile vile alifanya kazi hiyo kubwa. Sasa hayo katika ulimwengu wa sasa hivi hayasemwi na wala hayajulikani, lakini sisi tunajua hiyo ndiyo historia ya kitu muhimu. Kwa hiyo unaona vile ambavyo upendo wa hawa watakatifu ulikuwa ni safi, haukuwa na uchafu wowote, haukuwa na dola, haukuwa na hitilafu yoyote ile, kwa sababu ya upendo wao walioonyesha kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hata wakakubali kufa kwa ajili ya kumpenda. Lakini huyu pia vile vile mtakatifu ambaye alitoa mali zake pamoja na vitu vyake kwa ajili ya watakatifu na wale wengine. Sasa kwetu sisi kanisa la Mungu tunajua upendo unazungumzwa mara nyingi sana katika maandiko matakatifu, na hasa upendo wa Mungu, lakini pia vile vile sisi kuagizwa kumpenda Mungu, lakini na kumpenda jirani yetu katika zile amri 10. Amri ya kwanza hadi ya 4 ni kumpenda Mungu, na amri ya 5 hadi ya 10 namna gani unampenda jirani yako. Sasa sura nzuri inayoeleza habari za upendo ni Wakorinto ya kwanza sura ile ya 13, Inaeleza ni namna gani upendo jinsi ulivyo, na anapomaliza sura hiyo ule mstari wa 13 anasema basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Katika haya matatu lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo bado upendo utabakia kuwa ni kitu muhimu na kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kwa kweli, kwa mazingira yoyote na hali yoyote lazima tukiweke. Bwana Yesu alifupisha zile amri 10 akasema, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kwetu sisi upendo ndio kitu cha kwanza. Sasa tunapozungumza juu ya Valentine, juu ya siku ya wapendanao, hatuzungumzi tu juu ya wapenzi walio nje ya ndoa au kabla ya ndoa. Tunazungumza juu ya upendo ulio ndani ya ndoa. Ni namna gani mume aliyeagizwa kumpenda mke wake atampenda vizuri kabisa, na ni namna gani huyu mwanamke aliyeagizwa kumtii mume wake ataonesha vile ambavyo anampenda mume wake kikamilifu na kweli kweli. Sasa changamoto tulio nayo sasa hivi, ukizungumza habari za neno mpenzi, wengi wanakimbilia ule upande mwingine wa kufikiria kwamba huyo sio mke wake bali ni mpenzi wake, kitu ambacho sio sahihi. Lakini pia vile vile tukizungumza kwa mfano juu ya mtu kuwa na mpenzi mmoja, wengi wanafikiria kwamba ndio, pamoja na kuwa na mume na mke unaweza kuwa na mpenzi mwingine nje. Hatuzungumzi juu ya kitu kama hicho. Tunapofikia hatua ya kuzungumza uwe na mpenzi mmoja, kuwa mwaminifu na ubaki na mpenzi mmoja, tuna maana ya kwamba huyo ambaye umefunga ndoa naye, huyo ndiye wa kwako. Tuna changamoto nyingi sana sasa hivi za kindoa, changamoto ambazo zinavunja ndoa za watu wengi, changamoto ambazo wanaume walioahidi kuwapenda wake zao hawawapendi tena, wanawake walioahidi kuwatii waume zao sasa hivi hawawatii tena, na kwa sababu hiyo tunaingia katika migogoro mingi sana ya kindoa na migogoro ambayo inapelekea wakati mwingine kuvunja ndoa za watu. Sasa maandiko matakatifu yakizungumza kuhusu upendo, yanazungumza kuhusu kusamehe pia vile vile. Bwana Yesu alitupenda sisi na kwa sababu hiyo alitusamehe. Mungu wetu alitupenda sisi na kwa sababu hiyo alitusamehe. Kwa hiyo panapokuwa na upendo, upendo unasamehe pia vile vile. Na hivyo ndivyo ambavyo Paulo anapozungumza katika Wakorintho ya kwanza ile sura ya 13. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema kwa kifupi namna hiyo, tunapokuwepo katika siku hii ya leo, tuhuishe upendo wetu kwa wake zetu, kwa waume zetu, ndani ya familia zetu, tuhuishe upendo, tuone ni kwa namna gani basi vile viapo tulivyopeana katika siku za ndoa zetu tunaendelea kuzitimiza, tunaendelea kuzitunza, tunaendelea kuzihuisha, na hizo tunaendelea kuziishi katika familia zetu. Mungu atubariki tunapoendelea kusherehekea siku hii ya leo.